Na bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu na channel ya Bio Media, wananiita Official Rose D, nami nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwa ajili ya kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali, michezo na burudani, habari za kijamii, udaku, yote hayo unaweza kujipatia kupitia channel yetu. Hivyo endelea kushare, kusubscribe, kucomment, kulike, itakuwa inapendeza, si ndio? Baada ya leo tunaangazia taarifa ambako mama mzazi wa Diamondplatnumz amemjibu Mange Diamond kumuoa Aaliyah mke wa pili. Sijawahi kumchukia Zuchu bwana we. Mambo yamekaje? Unaongozana na mimi mpaka tamati, ambako hii inakuwa ni moja kati ya story ambayo inafuatiliwa sana mitandaoni, nayo si nyingine ni issue ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kumuoa Aaliyah ambaye huyu ni mtangazaji kupitia Wasafi FM Radio kama mke wake wa pili, tena kimya kimya bwana, kama ala ambavyo alifanya kwa bibia Zuchu. So issue ya Diamond kumuoa bibia Aaliyah right now imekuwa kama drama kwa baadhi ya mashabiki kuhisi tu kwamba pengine ni kiki ambazo Diamond amezoea kuzifanya kila wakati mitandaoni, maana sio mara ya kwanza utakumbuka Diamond kufanya drama za namna hiyo. Mara kadhaa pia amekuwa akifanya drama mitandaoni ili kujiongezea umaarufu, lakini pia ili kufanya yeye kuzungumziwa sana midomoni mwa watu wengi, lakini pia ni kumake headline, si ndio? By then hii issue pia ya Diamondplatnumz ya kuwa mke wa pili, mashabiki walidai kwamba anatengeneza drama ili aipeleke mjini sana ngoma yake inayokwenda kwa jina la Msumari, ambapo baadaye aliweza kuiachia. So baada ya hii drama ya yeye kumuoa bidada Aaliyah kama mke wa pili, baada ya bibie Zuchu, kiukweli mashabiki mpaka sasa wamekuwa wagumu sana kumwamini kama kweli Diamond kamuoa Aaliyah kama mke wa pili ama vipi. Juzi bana, dada yetu wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii bidada Mange Kimambi aliweza kuwasanua mashabiki mara tu baada ya Diamond kufuta ile posti ambayo alikanusha ama alikataa kwamba hajaoa mke wa pili, kwa sababu ilipandishwa, lakini baadaye tukaona imefutwa. So Mange aliweza kuwasanua mashabiki kwamba Diamond kafuta ile posti ya kukataa kwamba hajaoa mke wa pili kutokana na nini? Na mama yake mzazi, Mama Dangote, ambaye alimwambia Diamond afute ile posti ya kukataa kwamba hajaoa mke wa pili, sababu Mama Dangote bwana kumwambia mtoto wake hivyo kwamba afute ile posti ni kutokana na Zuchu. Kwa sababu gani? Kwa mujibu wa Mange, Mange anadai kwamba baada ya taarifa kuenea mitandaoni kwamba Diamond kaoa mke wa pili, tena mbaya zaidi ni Aaliyah ambaye ni adui mkubwa sana wa bibi Zuchu, wote tunakumbuka, alimwambia Diamond aje mtandaoni aweze kusema kwamba hajaoa Zuchu huyo mke wa pili. Na kweli Diamond aliweza kufanya hivyo kwa sababu anamsikiliza sana Zuchu. Lakini baadaye baada ya hizo taarifa kuenea mitandaoni, na yeye alipoachia ngoma yake ya Misumari, akaona mambo yasiyo mengi bana, akaamua kuandika ujumbe kwamba wasimuhusishe kwamba ameoa mke wa pili. Mke wake anayemtambua na kumfahamu ni bibia Zuchu tu. Baada ya ujumbe huo, ule ujumbe hapo baadaye uliweza kufutwa. Mashabiki zake wakaanza kujiuliza kwa nini alifuta huo ujumbe, mpaka baadaye Mange alivyoweza kutoboa siri kwamba sababu ya ujumbe ule kufutwa ilikuwa ni Mama Dangote, Mama Diamond ambaye aliweza kumwambia Diamondplatnumz aweze kufuta kwa sababu yake ukweli iko wazi, anampenda sana Aaliyah kuliko Zuchu. So baadaye, baada ya siri hiyo kutoka kwa bibie Mange, mashabiki walimgeukia Mama Dangote na kuanza kumchamba kwamba tabia yake ni mbaya, kwa nini anamwingilia mwanae kwenye issue zake za kuwa na wanawake? Inakuwa si jambo vizuri. Inawashangaza sana mashabiki au anamtaka mwanae, maana sio vizuri. Yeye ilibidi kama mama akae kimya tu, lakini kwa Diamondplatnumz alikofikia sio mtu wa kumpangia mwanamke wa kuwa naye. So mara tu baada ya mashabiki kumchamba Mama Dangote siku ya leo bana, Mama Dangote ameweza kuwajibu kupitia interview ambayo amefanya na vyombo vya habari, ambako alionyesha kutopendezwa na kauli ya bidada Mange na mashabiki wanaodai kwamba hampendi Zuchu na yeye ndo sababu ya Diamond kuwa mke wa pili. Ni sio mwingi wa maneno bana, nikusogeze kile ambacho kiliweza kuandikwa na Mama Dangote kwamba yeye hahusiki. Mama Dangote anasema sijawahi kumchukia Zuchu wala sijawahi kumpangia mwanangu mke wa kuoa, mke wa kuwa naye kwenye mahusiano. Nachojua yeye ni mtu mzima, lakini taarifa hata za kuoa za Diamond pia nimezisikia mitandaoni.
Wao kama familia hawazitambui, so wasio wananihusisha kwenye mambo yao ambayo siyatambui. Ninachojua ni kwamba mwanangu yupo single. Anamaliza kwa kuongea hivyo Mama Dangote, Mama Diamond, kwenye interview mara tu baada ya kumjibu bidada Mange pamoja na mashabiki wote ambao wanamwambia yeye ana roho mbaya au sijui ampendi Zuchu na mambo kama hayo. Mama Dangote bana anakwambia wamkome. Maoni yako ni gani mfuatiliaji wa channel ya Bio Media katika hili? Wanaamini kwamba Mama Dangote hamtaki Zuchu kuwa na mwanaye katika mahusiano na ndio chanzo cha Diamond kuongeza mke wa pili ambaye ni bibi Aaliyah? Utaandika kwenye comment section, alafu tutaweza kuangazia next time kwa uzuri kabisa.